Bismillahirrahmanirrahim. Watukufu ndugu zangu popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu popote mlipo, leo hii kwa sababu tumo katika nyakati zetu za kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeona ni bora basi niwaletee mazungumzo yanayohusu kwa nini tunasoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasoma maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni vizuri sana hata kama maulidi tunayasoma, lakini ni vizuri tukawakumbusha wenzetu kwa nini tunasoma, ili wale ambao wanayapinga maulidi waweze kufahamu hoja zetu. Lakini pia ni vizuri kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu ambao wao pengine wanaweza kuwa wasiwe na ujuzi mkubwa, lakini wakaweza kujua kwamba wazazi wetu wanasoma maulid kwa sababu ya hoja za msingi. Ndugu zangu, huwezi ukazungumzia maulid ila kwanza umfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume mtukufu sana, ni mtume mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamzungumzia Mtume Muhammad anasema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini alipowapelekea mtume. Mtume huyo anawasomea aya zake, anawasomea sunna zake. Mtume huyo huyo anawafundisha hikma, anawafundisha Qur'an. Lakini katika aya hii kote huku ondoka, nenda pale mwisho wakati Mwenyezi Mungu anasema, na hakika walikuwa wao kabla ya kuja Mtume Muhammad walikuwa wamo ndani ya upotevu ulio wazi. Aya hii inaonyesha kwamba uongofu wote huu tulionao ni baada ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama leo tumeletewa mwalimu aliyekuja kutufadhili sisi, ilikuwa tupotee lau si yeye. Kwa ujio wake yeye tumeongoka. Mwalimu wa aina hii hatuwezi kumwacha akapotea. Jamii tusiiambie huyu ni nani, jamii tusiiambie huyu ana utukufu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea tena mtume huyu utukufu wake. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, hakika tumeona kuzungusha zungusha uso wako wewe mtume kuangalia mbinguni, unangojea wahai. Tutakuelekeza wewe mtume kibla ambacho unakiridhia wewe. Tutakuelekeza wewe kibla ambacho unakiridhia. Hii aya ina siri kubwa sana katika kuelezea utukufu wa mtume. Yaani hichi kibla ambacho tunakielekea, mwanzo walikuwa kuna kuelekea Baitul Maqdis. Mtume anaahidiwa ataelekezwa kwenye kibla cha kule Maka ambacho yeye mtume anakiridhia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kwa utukufu alionao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kibla tulicho nacho amepewa maalumu ili aridhike yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kibla. Lakini angalia katika aya nyingine, walaumiwa watu fulani waliokosea. Allah akawaambia wale watu, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Na lau wao wakati ule walipokuwa wamezidhulumu nafsi zao wangekujia wewe, fastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na akawatakia msamaha wao mtume, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwakubalia toba, wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwahurumia. Lakini angalia, anayesamehe ni Allah.
Lakini anaambiwa hapa msamaha wao haukamiliki ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye awatakie msamaha. Angalia sharafu hiyo na utukufu huo. Lakini angalia wakati Mwenyezi Mungu anawaambia innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, hakika wale ambao wanaweka ahadi na wewe mtume, hao ndio wanaweka ahadi na Mwenyezi Mungu. Hakika wale ambao wanaweka ahadi na wewe mtume, hakika hao wanaweka ahadi na Mwenyezi Mungu. Angalia utukufu wa mtume huo. Na zote hizo ni aya. Yaani unaweka ahadi na mtume ndio unaambiwa unaweka ahadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ule utukufu aliopewa kwa kiasi cha kubebeshwa kwamba wewe kitendo cha kuweka naye ahadi. Na ziko baadhi ya aya kwamba ukimtii mtume ndio umemtii Mungu. Man yuti rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume ndio kamtii Mungu. Angalia utukufu aliopewa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wa aina hiyo hauwezi kupita bure bure. Haiwezekani mtu mtukufu wa aina hiyo ipite bure bure. Huyu ni mtume mtukufu, mtume ambaye miti inamjua, wanyama wa kawaida wanamjua, wanadamu wanamjua, vitu jamaadati ambavyo havina roho vinamjua. Haiwezekani mtukufu wa aina hiyo alafu bure bure dunia imenyamaza, haimkumbuki, haimtangazi. Haiwezekani. Lazima mtume huyo tumtukuze. Siku moja yeye mwenyewe Mtume sallama alikuwa akihutubu, anakaa katika kigogo cha mtende. Akaja mwanamke mmoja akamwambia Mtume, je, nikutengenezee mimbari ili ukalie? Mimi ninaye kijana anajua mambo haya ya kuchonga chonga, fundi kapenta, najjar, fa innali ghulaman najara. Mtume akamwambia sawa, akamtengenezea. Alipomtengenezea, ilipofika wakati wake sasa, Mtume kapanda kwenye mimbari mpya, amekiwacha kigogo cha mtende. Kigogo cha mtende kililia, kigogo cha mtende kilipiga kelele mpaka kikakaribia kupasuka kumtamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alishuka akakikumbatia, akasema nacho, akakichaguza kwamba je, kirudishwe kikapandwe kuwa mtende au kitasubiri kikapandwe peponi ili tende zake wale wacha Mungu. Kigogo kikakubali kwamba kikapandwe peponi ili tende zake wale wacha Mungu. Baadhi ya mapokezi wanasema kile kigogo kilikuwa kinaugulia kama anavyougulia mtoto mdogo. Hadithi hii imo katika Jamuul Fawaid, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakisikia sifa za Mtume kwa kule kukereketwa, mtu ameshakuwa iko wapi, ipo kweli hiyo, yani mtu ana wasiwasi mtume wake akitukuzwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema kwa nini tunasoma maulid, kwanza tujue tunayemsomea maulidi ni nani. Tunayemsomea maulid ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu zote za kumsomea ziko nyingi sana. Kwa nini tunasoma maulid? Nimeona ni nukuu katika hili, nimeona ni nukuu, nimnukuu Sheikh Yusuf ambaye kitabu chake hiki alichokitunga Al-Mawsu'atul Yusufiyya, kitabu chake hiki alichokitunga Al-Mawsu'atul Yusufiyya, kitabu hiki amekitunga mwanachuoni huyu Sheikh Yusufu, na alipokitunga kitabu hiki kimepitiwa na takriban mashekhe nane. Mashekhe nane wamekipitia hichi kitabu. Ukiangalia hapo unaona mashekhe nane wamekipitia hichi kitabu. Kitabu hiki kwenye ukurasa wa 135 kinazungumzia maulid. Huyu shekhe anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka wewe Mtume Muhammad ila ni kwamba wewe ukawe ni rehma kwa viumbe wote. Sasa mwenyewe bwana mkubwa akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'ana, mimi nimeletwa kuwa ni rehma, sikuletwa kuwa ni mwenye kuwalaani watu. Katika eneo jingine akasema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rehma, hakika hapana vingine, mimi ni rehma niliyeletwa zawadi, niliyetolewa bure, niliyetolewa hidaya. Bwana mkubwa anasema, Sheikh Yusuf anasema, na huyu ni mwanachuoni kutoka nchini Yemen, hapa anazungumzia maulidi, kwa sababu wako baadhi ya watu wanadhani maulidi kama ni mambo ya vijijini kwetu, Hapana, haya maulidi ni mambo makubwa ya wanawachuoni wakubwa. Kwa anayedhani kwamba ni mambo madogo aondoe fikra hiyo. Mwanawachuoni Sheikh Yusuf anasema baada ya Mungu kumwambia mtume kwamba ni rehma, kisha Mwenyezi Mungu akasema tena, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema uwaambie kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hayo na wafurahi waumini. Hadithi hii, aya hii, kitabu hiki, kwa mujibu wa aya ya kwanza, hatukukupeleka wewe ila uwe ni rehma. Kwa mujibu wa aya ya pili, sema waambie watu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hayo na wafurahi. Sheikh Yusuf anasema faqad qala as-Suyuti fi tafsiri hadhihi al-aya naqilan an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fadlullahi al-ilmu wa rahmatuhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fadhila za Mwenyezi Mungu kwa aya hii ni ilmu, rehema zake kwa aya hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tunaamriwa kufurahikia rehma. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa nini tunasoma maulid? Tunasoma maulid ili kufurahikia rehma ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatoa sababu nyingine. Sasa Mwenyezi Mungu amewazungumza mitume, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, na kila mmoja katika hao mitume hao tunakuzungumzia wewe katika habari za mitume katika kiwango ambacho kitauthibitisha moyo wako wewe. Asema Sheikh Yusufu, hapa inadhihiri kwamba hikma ya kutoa visa kuelezea habari za mitume ni kuuthibitisha moyo wa Mtume Muhammad. Basi hapana shaka kama habari za mitume wengine zinauthibitisha moyo wa mtume, tunahitaji basi sisi kuthibitishiwa nyoyo zetu kwa kusikia habari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunakwenda maulidini ili tukapokee historia, habari za uzazi wa Mtume Muhammad na maisha yake ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea tena kusema katika maulidi tunahimizwa mambo makubwa ambayo yatakiwa tuyafanye. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu na malaika wake hawa wote, Mungu na malaika wake wanamswalia. Mungu na malaika wake wanamswalia, wanamswalia Mtume Muhammad. Ingawa darasani anasema swala ya Mungu iko hivi, swala ya malaika iko hivi, swala ya watu iko hivi. Inshallah hayo mambo wakati mwingine. Lakini Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Enyi waumini sasa mswalieni Mtume. Maulidini tunafika ili kumswalia Mtume Muhammad. Ambaye haendi maulidini atamswalia Mtume mara chache, anayekwenda maulidini atamswalia Mtume sana. Haiwezekani ambaye kalala nyumbani na aliyeko maulidini walingane sawasawa katika jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh akaendelea kuelezea juu ya furaha ya wenzetu walioomba waletewe maida, vyakula. Maida ni vyakula ambavyo vishapikwa kamili, vinaletwa kwa ajili ya kuliwa. Wenzetu waliomba dua, qala Isa ibn Maryama, amesema Isa mtoto wa Maryam, Allahumma, e Mola wangu haki, rabbana, e Bwana wetu, anzil alaina, tuteremshie sisi maidatan mina sama, vyakula kutoka mbinguni. Vyakula hivyo takunu lana ida, vitakuwa vyetu sisi, vitakuwa kwetu sisi ni sikukuu, sikukuu liawalina wa akhirina, sikukuu ya wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Na zitakuwa ni alama wa ayatan minka, itakuwa ni alama ya uwezo wako Mwenyezi Mungu kutoka kwako wewe. Waruzukuna, na turuzuku, wa anta khairur raziqin, na wewe Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kuruzuku. Asema kama kushuka kwa chakula kutoka mbinguni kumekuwa ni sikukuu kwa watu wa ardhini, wa mwanzo na wa mwisho, ili wadhihirishe furaha yao, basi sisi tuna haki zaidi ya kufurahi kwa kuzaliwa kwake Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndiye rehema kubwa kwa viumbe wote. Ukiangalia Sheikh Yusuf anachotuambia hapa ni suala la kumshangilia na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni mwanachuoni kutoka kule nchini Yaman. Asayid Muhammad Alwi al-Maliki ambaye huyu alikuwa ni mwalimu katika msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Huyu alikuwa ni mwalimu katika msikiti mtukufu pale Makkah al-Mukarrama. Huyu ametunga kitabu hasa amekiita Haula al-Ihtifali bidhikra al-Maulid an-Nabawi al-Sharif. Haula al-Ihtifali bidhikra al-Maulid an-Nabawi al-Sharif. Najaribu kiweka hichi kitabu cha mtu ambaye alikuwa ni mwalimu katika msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarrama, Said Muhammad Alwi al-Maliki. Baba yake pia alikuwa ni mwalimu katika msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Shekhe wa kwanza ambaye nimemtaja, nimesema huyu ni mwanachuoni yuko kule Yemen. Kitabu chake Sheikh Yusuf anaitwa. Kitabu chake kimepitiwa na mashekhe wa karibuni 8. Na huyu Said Muhammad Alwi al-Maliki ni mwalimu katika msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Na yeye ameeleza humu ndani sababu nyingi za kufaa kwa maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini mwanachuoni mwingine kule Yemen ametunga kitabu pia, yeye amekiita Al-Ihtifalu bidhikri ni'ami wajib. Al-Ihtifalu bidhikri ni'ami wajibun. Al-ihtifalu, watu kukusanyika, bidhikri ni'ami, kwa ajili ya kukumbuka neema ya kuletewa Mtume, wajibun, wanawajibika watu hao. Huyu anaitwa al-Imam al-Allama As-Sayyid Hamid al-Mihdhar. Said Hamid al-Mihdhar yeye ametunga kitabu hichi. Al-Allama Ibn Taymiyyah yeye ana kwake Iqtidha'u Sirat al-Mustaqim. Al-Allama Ibn Taymiyyah yeye ana kitabu chake hiki amekiita Iqtidha'u Sirat al-Mustaqim. Kwenye kitabu hiki Ibn Taymiyyah kwenye ukurasa wa 297 Ibn Taymiyyah anasema fata'dhimu al-maulidi wattikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'dhu an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'adhimun lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kulifanyia jambo hilo misimu maalum, watu wanafanya hivyo na yanapatikana ndani yake malipo makubwa kwa ule uzuri wa makusudio yao na kule kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimekutajia vitabu vya wanawachuoni ambao sio wa huku Afrika Mashariki, hapana, wanawachuoni walioko Arabuni. Nimewatajia wanawachuoni wawili kutoka Yemen, Sheikh Yusuf nimemtaja, Sheikh Mihdhar nimemtaja, na mwanachuoni mkubwa wa Ibn Taymiyyah ambaye ni marji ya watu wote wa pande mbili, mwanachuoni huyo. Baada ya kuwatajia hayo, sasa tukubaliane kwamba ni kweli wako watu wanapinga maulid, ni kweli wapo, hatuwezi kukataa kusema kwamba hawapo. Wapo, wapo wanaopinga maulid, wapo. Na sisi huku tunawatambua kwa jina la mawahabi. Mawahabi ndio wanaopinga maulid. Tunawaita mawahabi kwa sababu ni wafuasi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ambaye ameleta madhehebu mpya baada ya kukuta madhehebu nyingine. Inshallah muda ukituruhusu siku za mbele tutakuja kusoma historia nzima ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ili jamii iweze kuelewa kwa nini hasa tunawaita mawahabi. Lakini kwa uchache tuwaambie kwamba madhehebu ya mawahabi ndio wanaopinga sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye kitabu hiki ambacho kinaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, kitabu hiki kinaitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ndani ya kitabu hichi ambacho mtungaji baada ya kukitunga alikipeleka kikasahihishwa na Abdul Aziz Abdullahi Baz, mufti wa Saudi Arabia wa miaka iliyopita, sio mufti wa sasa, mufti wa Saudi Arabia wa miaka iliyopita ndio alosahihisha hichi kitabu. Kitabu hichi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika ukurasa wa 15 kinamtaja Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwamba alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi, alikuwa ni mtu mwenye uelewa mkubwa, mtu ambaye amehifadhi Qur'ani kabla ya miaka 10, na pia mtu huyu wabalagha al-ihtilama kabla al-itimami lithnai ashara sana, wabalagha al-ihtilama kabla al-itimami 12 sana, yani kwa lugha nzuri amebaleghe kabla ya kutimia miaka 12. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab amepata ukubwa kabla ya wakati wa ukubwa. Kiswahili cha pwani huku uwezo ukaita kigego. Vigego ni wale watu ambao Anapata ukubwa kabla ya ukubwa. Hata vile akizaliwa sengine anazaliwa na meno. Kwa kigego ni mtu ambaye kapata ukubwa kabla ya ule ukubwa wenyewe, na hasa ukubwa wenyewe ukiwa na matata matata. Ukiwa una hikima, una busara, ni ukubwa mahmud. Ukiwa na matata matata unakuwa ni ukigego. Sasa katika ukurasa wa 100, maana hapo tushagundua kwamba amebaleghe kwa miaka 12. Alipo katika ukurasa wa 103 ananukuliwa mtungaji wa kitabu hichi akisema, amemnukuu Sheikh Muhammad Jamil ambaye alikuwa akielezea juu ya hili suala la anwani ya mawahabi. Anwani ya mawahabi. Anasema hivi: hadathat fi Najdin wakadat tajma'u shatata jazirati al-arabi wa tuharriruha wa tanhadhu biha nahdhata al-islami al-ula wa a'ni biha al-wahabiyya wa a'ni biha al-wahabiyya wadhi'u hadha al-madhhab rajulun tamimiyun ismuhu Muhammadu ibnu Abdul Wahhabi rahimahullah talaba al-ilma fi Baghdad wal Basra. Ameendelea huko mbele, lakini kikubwa ni kwamba anachoelezea hapa ni kwamba muwekaji wa hii madhehebu ya Kiwahabi ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ndiye muwekaji wa madhehebu hii. Kwa mujibu wa historia, Tarikhul Arabi hii, na najaribu kuwaonyesha vitabu ili yule ambaye mwenyewe atakapinge na yeye akuonyeshe vitabu, sio maneno makubwa alafu yanavunjwa na mtu kwa sababu tu ana ghadhabu anayakataa. Hapana, mwambie nimeona vitabu, nimeona rangi yake, nimetajua kurasa, kaniletee hivyo kwako nisomee. Kitabu hichi kwenye ukurasa wa 11 kuna matukio. Katika hayo matukio ni Alharakatul Wahabiyya. Alharakatul Wahabiyya sio harakatu Ansari Sunna, Alharakatul Wahabiyya. Katika ukurasa wa 11 ukiangalia hapo, ukurasa wa 11 chini unaona hapo Alharakatul Wahabiyya. Alharakatul Wahabiyya qamat fi qalbi shibhi aljazirati alarabiyya harakatun islahu dinin urifat bismi ad-da'watul wahabiyya au ad-da'watil wahabiyya. Haikuwa ni dawa ya Ansari Sunna, ni dawa ya Kiwahabi. Ukiangalia mbele, na mwenyewe kasema wakana zaimuha, alikuwa mwekaji wake, yani kiongozi wake alikuwa ni Muhammad ibn Abdul Wahhabi ambaye kazaliwa mwaka 1703 kwa mujibu wa hapa mpaka 1783. Ukiingia ukurasa wa 12 kuna maneno machache hapa ni vizuri kuyajua, kuna faida kubwa sana. Maneno haya anasema wanajahati da'watu Muhammad ibn Abdul Wahhab fi Najd wazada adadu answarihi, ikafaulu dawa ya Muhammad Abdul Wahhab kule Najdi na ikaongezeka idadi ya answari wake. Idadi ya answari wake. Wewe ukiwa ni answari ujue ni answari wa nani. Wazada adadu answari hii, ikaongezeka idadi ya answari wake. Watakhadha dir'iyya, na akafanya hapo dir'iyya markaza, ndio makao makuu, linashri da'wati alwahabiyati fi biladi alarab, ndio makao makuu ya kueneza dawa ya kiwahabi katika miji ya Kiarabu. Ingawa huku mbele kuna maneno ya kwamba alipingwa huyu, watawasaat alharakatu alwahabiyya wamtaddat ila alkhalij alarabi waliraqi walhijazi waqad awjasat ad-dawlatu al-uthmaniyatu khifatan min hadhihi alharaka allati yumkinu an tanqaliba ila harakatin siyasiyatin tuhaddidu siyadataha fi bilad al-arab fakallafat wulataha fi al-iraqi wash-shami biikhmadiha. Asema haraka za kiwahabi zilienea zikaenda kote Khaliji huko Iraki, Hijazi, lakini dola Uthmania, kumbe kulikuwa na dola, ujue kulikuwa na dola. Dola Uthmania ikawaogopea kwamba huenda dawa ya kiwahabi ina harakati za kisiasa ambao lengo lake ni kubadilisha utawala pale. Kwa ajili hiyo ikawatuma viongozi wake kupambana na hiyo dawa ya kiwahabi. Lengo langu kwa hapa ni kuelezea dawa ya kiwahabi, ndio nukta yangu kwa msingi kwa hapo. Kwa hiyo mawahabi ambao ndio wanaokataa maulidi, Wana hoja nyingi, lakini wana mshangao mmoja. Mawahabi eti wanakataa maulidi kwa sababu kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume, lakini wao hawakatai kupanda mabasi wakati kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Hawakatai kwenda sokoni wakati kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Hawakatai kwenda kwenye mipira, hawakatai kuna michanganyiko mbalimbali ya siasa wakati kuna wanawake na wanaume. Wanawake na wanaume wanawakera wao maulidini tu kwenye kuadhimishwa Mtume. Hapo ndio penye maajabu hapo. Lakini pia jambo la ajabu zaidi, ukiwaambia basi tuwaondoeni wanawake tuseme maulidi, pia hawataki. Wengine hawataki maulidi kwa sababu yana gharama. Ukiwaambia tunasoma bure jamani, hata biskuti tusile njoni, hawataki. Wengine hawataki maulidi kwa sababu watu wanakosa swala alfajiri. Ukiwaambia tusomeni nusu saa, hawataki. Ukiwaambia someni nyie basi yale maulidi mazuri, pia hawataki. Mwisho wote wasema maulidi Mtume hakufanya. Ndugu zangu, niwakumbushe nukta hii ili nimalizie. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna mafunzo kwamba eti jambo la kheri lolote lazima Mtume alianzishe. Mafunzo hayo hayapo. Ndio maana waliosoma fani ya usulul fiqh na waliosoma fani ya mustalahul hadith wanafahamu yako mafungu ya hadithi, iko hadithi inayoitwa takrir. Takrir. Takrir ni lugha ya darasani, lakini lugha nyingine takrir maana yake ni bid'a, kwa sababu takrir ni jambo ambalo mtu amelifanya, Mtume wala hakulifundisha wala hakulianzisha, kisha Mtume akalikubali. Hiyo ndio takriri. Sasa kwa kuwa takriri ipo, hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyakubali mambo mazuri na kuyakataa mambo mabaya. Wao wana kawaida ya kusema oh, sasa maulidi huko Mtume hakufanya, na yeye kasema kullu bid'atin dhalala. Tunawaambia kullu bid'atin dhalala, hiyo kullu haimezi kila kitu. Lugha ya Kiarabu inaweza kaja kullu na ikawa wala haijamaliza kila kitu. Kuna hadithi moja Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yujibuhu tayammuna fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama kunampendezea yeye kuanza upande wa kulia kwenye kujitoharisha, anapenda kulia, katika kuvaa kwake viatu anapenda upande wa kulia, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote alikuwa anapenda upande wa kulia. Lakini yako mafunzo, Mtume alikuwa haingii chooni kwa mguu wa kulia. Kwa hiyo kullu haikubeba kila kitu. Kullu iko mahala pengi sana, haibebi kila kitu, ila mawahabi wakitaka kullu hii ili maana yake watu wasiende maulidini, ndio kullu kullu kullu. Sisi wajibu wetu ni kuwaelewesha kidogo dogo. Wakileta ule ukigego, dawa ni kuwaelewesha, hakuna haja ya kugombana, ni kueleweshana, kwa sababu mwanadamu kama haelewi aeleweshwe na mwenzake. Na wao wenyewe wana bid'a kadhaa, wakizipenda wanaziita maswalihi mursala, zile ambazo hazipendi wanaziita bid'atun kabiha, wala kanuni hakuna. Hakuna watu leo wanapenda bid'a nzuri kama ile bid'a ya kuwashindanisha watu Qur'ani. Kuwashindanisha watu Qur'ani, sio kuhifadhi Qur'ani, kuwashindanisha Qur'ani. Huyu kahifadhi, huyu kahifadhi, huyu kahifadhi, kisha ukawaandalia mashindano ili washindane. Jambo hilo hakufundisha Mtume, hakufundisha maswahaba, hakufundisha tabiin. Kwa karne saba zote hakukuwa na ibada ya kuwashindanisha watu kushindana Qur'ani. Kuhifadhi washahifadhi, lakini unakwenda kuwashindanisha Qur'ani na yule aliyoshinda ukampa zawadi, tena mamilioni ya fedha au magari. Sisi huku tunasema ni jambo jema hilo, ni jambo lililozuliwa, lakini jambo jema. Sasa hawa wenye kullu yao ajabu, huku Mtume hakufanya, sahaba hawakufanya, lakini bado wanataka waendelee nayo hayo hayo mashindano kwa sababu yana maslahi kwao. Sisi wajibu wetu ni kuwaelewesha kwamba jamani, dini yetu haikatazi mambo mazuri. Hata hadithi ile alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kwa mtu aliyekaa darasani anajua wazi kwamba sunna za makhalifa waongofu, makhalifa wanaweza wakaleta jambo wakati Mtume hayupo na lile jambo likafaa, bora tu liwe zuri. Sasa kama unaamini kwamba kila ambalo wakati wa Mtume halikuwepo ndio litakuwa bid'a kwa sababu al-yawma akmaltu lakum dinakum, kama hivyo ni kweli, itabidi maswahaba milango yao imefungwa na hawa wana agizo la alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Kwa tatizo kubwa la mawahabi ni uelewa. Tatizo kubwa la mawahabi ni uelewa. Kwa cha msingi tusigombane, tusitukanane, tusikashfiane, bali tuelekezane. Tuwaelekeze mawahabi warudi maulidini, kwa sababu asili yao na asili ya baba zao, asili ya babu zao, asili ya wazee wao ilikuwa ni maulidi. Kwa kuwa asili yao ndio hiyo, Tufanye bidii ya mihadhara mingi, mijadala mingi, ili tuwarudishe kwenye asili yao. Haiwezekani mtu anayetafuta pepo alafu akawa mgomvi wake ni baba yake mzazi, na mgomvi wake ni mama yake mzazi, na mgomvi wake ni shekhe wake aliyemfundisha alifu. Mtu atafuta pepo hawi namna hiyo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, yale ya kheri tuyafate na yale ya shari tuyaepuke. Mimi ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.